Labda ngoja nimpitie kwanza mama Kaya hii, sijui nimpigie simu, sijui niende. Ngoja niende kwa mama Kaya hii. Hodi.
Karibu, karibu, karibu.
Jamani, kumbe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nimekuona jamani.
Acha maneno, kaa hapa.
Sasa mama Kaya hii, sikiliza bwana. Nisikilize basi. Mwenzako nimekuja na mchango wangu. Nataka unipelekee kule kwenye chama WW nani WWK. Mimi bwana, mwenzako mimi nimesikia sijui ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana. Sasa tunainuliwaje bila kufanya biashara bwana? Mimi nataka nifanye biashara. Sasa sikiliza. Mimi huko WWK siendi na kuagiza wewe basi nipelekee mchango wangu.
Mimi mwenyewe siendi. Hapa nina sabuni yangu, nasubiri wateja waje wanunue sabuni nzuri, kwa hiyo mimi kwenye chama siendi.
Au si? Tusiende zetu bwana tukatafute hela.
Katafute hela.
Tunataka kuinuliwa.
Sasa utanunuaje bila kutafuta hela?
Lazima tutafute hela.
Hatuendi, tufanye biashara.
Twenzetu.
Ngoja nimpitie Mama Sifuni, twende kwenye ibada ya wanawake wa Kristo. Hodi Mama Sifuni.
Karibu mama utukufu. Karibu sana.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari za nyumbani?
Nzuri za kwako, mnaendeleaje?
Salama tu. Tunaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Amina, nashukuru.
Karibu sana.
Asante. Unaendeleaje lakini? Nimekupitia, twende kwenye ibada ya wanawake watumishi wa Kristo.
Hamna shida.
Twende zetu basi.
Mungu akubariki sana kwa kunikumbuka.
Lakini usisahau mchango, si unajua tuna michango, usisahau.
Amina. Amen. Amina, nachukua mchango.
Twende basi, twende ibadani tuwai, tusichelewe.
Amina. Amina. Amen.
Nani ni mbaya? Yaani nimekutana na kausha mate, kausha damu, kausha jasho, kausha nywele, wamenimalizia hela.
Lipa madeni ulikopa ili ufanyeje?
Mimi sielewi, sijui ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufilisika.
Lipa madeni ya watu.
Mimi sijajielewa.
Lipa, we lipa.
Yaani nakwambia hivi, hata kazi zangu hazijaenda, mahindi yamenyong'onyea kama yanakosha koo. Yaani naona vitu vyangu haviendi, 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 haviendi kabisa.
Mwenyewe sabuni zangu tengeneza, hawajanunua hata moja, biashara haziendi, yani mimi sielewi.
Sasa tunainuliwaje kwa mtindo huu?
Sasa ndugu yangu, twende kanisani, kuna sehemu tumekosea.
Aha, twende kanisani.
Jumapili tena kanisani.
Nitajaribu.
Jaribu twende kanisani.
Hata kufuatafuata nyuma nyuma nikaone kama nitaweza.
Haya, haya, haya.
Huu mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana.
Yaani Mungu amenifanikisha, yaani mpaka namshangaa Mungu.
Mungu ni mwema. Yaani mimi biashara zangu mambo ni fire, mambo ni fire.
Haleluya.
Zinaenda vizuri. Mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana.
Kweli Mungu wetu ni mwema mno.
Tusiache ibada.
Tusiache ndugu yangu.
Tusiache maombi.
Yaani huko ndiko kwa kuponea.
Yaani tunaponea huko. Tumeinuliwa mpaka tunashangaa. Ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana. Mimi biashara yangu nakwambia rafiki yangu, yaani biashara yangu ni hivi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mambo ni yaani nashangaa, namshangaa Mungu.
Yaani mpaka namshangaa Mungu.
Hakika ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana.
No. Haleluya.
Haleluya. Lakini leo ni lazima tumshukuru Mungu.
Ndio. Yaani ni lazima tusinyamaze kimya
Tuwe na neno la shukurani. Hatuwezi kunyamaza ikiwa Bwana ametuinua kiasi hichi.
kabisa.
Tunanyamaza kiasi gani?
Haiwezekani.
Hatuwezi. Ni lazima tumpe Bwana utukufu kwa shukurani zetu kabisa.
Lazima tukamshukuru Mungu kabisa. Amen.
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 Haleluya!
Amen.
Wapendwa katika Bwana, hebu tuchangamke. Haleluya! Haleluya! Leo ni Jumapili nyingine tena tumekuja kumwabudu Bwana.
Amen.
Basi tutaenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, amen. Sasa tutaenda kumsifu Bwana.
Amen.
Haleluya! Nataka kuona watumishi wa Bwana mkichangamka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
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 Karibu mchungaji.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ibada ya siku ya leo tumebarikiwa sana, tumepata neno zuri, lakini wakati huu ni wakati wa shuhuda na shukurani. Nadhani kwamba leo kuna watu ambao wanataka kumshuhudia Mungu na kumshukuru Mungu. Basi karibu kwa wale watu ambao wana shuhuda na shukurani.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ni mwema. Katika huu mwaka wa kuinuliwa na Bwana, Mungu ameniinua kwa viwango vya juu sana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, mimi mwenzenu kauli mbiu ya mwaka huu ile Isaya 53 mstari wa 10, ile Isaya 52 13 nasema, tazama mtumishi wangu atenda kwa busara, atatukuza, atainuliwa, atakuwa juu zaidi. Mimi sikuelewa vizuri mchungaji. Mimi nilidhani ni hivi, nifanye mambo yangu, kwa nikaacha ibada, sifungi, za katikati kwa maombi siji, hata Bible study sihudhurii. Sasa nimeshangaa nafanya kazi muda mrefu, baadaye nimeacha. Mbona sasa sifanikiwi?
Hata mimi yani, hata
Lakini sasa mchungaji, kupitia neno lako la leo ndio nimeelewa kumbe nimpe Mungu kipaumbele kwanza.
Nifanye kazi ya Bwana ndipo Bwana aweze kunionekania. Mchungaji, kuanzia leo kauli mbiu hii kumbe ni labda nitabadilika. Nitahudhuria ibada, nitahudhuria maombi, nitafanya kazi kwa bidii ili Bwana aweze kuniinua. Mungu abariki kanisa.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Amina. Kama tulivyosikia shuhuda zilikuwa za aina mbili. Kauli mbiu ilitolewa katika madhabahu, watu wakapokea kwa tofauti. Tunaona familia mbili tofauti. Kuna wengine ambao walielewa na wengine ambao hawakuelewa kabisa ile kauli mbiu. Kuna wengine ambao unaona walivyoambiwa kwamba mwaka wa kuinuliwa, waliweza kuweka kipaumbele ibada kwanza, mambo ya Mungu kwanza. Leo hii tumeona kanisa jinsi wakishuhudia matendo makuu ya Mungu. Lakini tunaona kundi jingine waliweka kipaumbele mambo yao, biashara zao, kazi zao. Lakini pamoja na hayo wakifukuzia pesa, tumeona jinsi walivyopata hasara. Basi kanisa, nataka kuwahimiza kitu kwamba kwa wale ambao hawakuelewa, na sasa hivi tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka, kwamba ni mwaka wa kuinuliwa na Bwana. Tuweke vipaumbele mambo ya ibada. Tuonekane Jumatano kwenye neno, tuonekane Ijumaa kwenye maombi, Jumatatu tuwepo CS sisi vijana, Jumanne tuwepo WWK, na tukumbuke kwamba utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu awabariki kabisa. Basi kwa wakati huu tutakwenda kufunga ibada yetu. Baba, katika jina la Yesu,